Naam, tuko mjengoni bado tunaendelea kuweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na harakati na joto joto la mechi ya dabi ya Kariakoo. Kama ambavyo ni mfuatiliaji kwenye mitandao yetu ya kijamii nishakwisha kuweza kukutiza kwamba sisi tayari tushakuweza kujipanga vyema zaidi kwa ajili ya kuweza kuwapendezesha mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa dabi. Mimi naitwa Clinton Epmark, Board and Sabro Machine Ball Computer. Niko mjengoni hapa, nimekuletea shuhuda ya mzee wa Engo, naweza kumuita hivyo, kuweza kukujuza kwa namna ambavyo wamejipanga kuelekea katika mchezo wa dabi. Na huyu si mwingine anaitwa Idris. Huyu sio Idris Kitaa, bali huyu ni Idris wa J&R Mtita Unisex Salon. Idrisa, ni aje mzee?
Bwana niko poa kabisa, mwambie mzee.
Kama kawa mzee wa Engo?
Kawa mzee, kwema.
Engo zinazingatiwa?
Engo zinanyooshwa, sio kuzingatiwa peke yake. Engo zipo tayari kwa ajili ya kazi hiyo peke yake.
Sasa zinanyooshwa na kuzingatiwa. Sasa tunafahamu ndugu yangu, kwanza kwa faida ya mtazamaji uweze kujitambulisha na uweze kujielezea wewe ni kinyozi wa tawi gani?
Bana, mimi naitwa Idris Ali. Ni mfanyakazi wa J&R Mtita Saluni hapa Mikwambe Maliasili. Tunapatikana kama unatokea pande za Mkuranga unaenda Kigamboni, basi natakiwa ufike ushuke Maliasili, alafu pande wa kushoto utakutana na jengo kali sana ambalo sisi tupo hapa tunapatikana na kila kitu utakipata hapa ndani. Na kama unatokea Kigamboni basi upande wako kulia, ukifika Mikwambe Maliasili basi utashuka hapa, alafu utaingia upande wako kulia, alafu utatukuta tupo tumejaa.
Sawa sawa, tunafahamu wiki ni wiki ya dabi. Mmejipangaje kama J&R Mtita Unisex Salon wafanyakazi kuweza kuwahudumia mashabiki wa Yanga na Simba ambao wengi watajitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
I say sisi tumejipanga vizuri kwa sababu kutoa huduma ni kawaida yetu na kutoa huduma ni jadi yetu, na kile ambacho watu wanataka sisi ndo tunakifanya, lakini tunafanya zaidi ya wao wanavyotaka. Kwa sababu gani? Sisi tupo kwa ajili ya kuwapendezesha, na kama tupo kwa ajili ya kuwapendezesha basi ni fursa nzuri sana kuitumia kipindi hichi au siku hizi mbili zilizobakia, tuseme siku moja imebakia, kwa sababu leo unakuja kukata nywele yako vizuri, alafu kesho unamkia uwanjani, ili ukipigwa shoti kule uonekane kabisa jamaa kanyoa kweli, kanyoa wapi? Alafu ataulizwa umenyoa wapi mzee? Alafu unamwambia J&R Mtita mzee, ndo nimetolewa kitu.
Sasa mnatumia vifaa gani kwa ajili ya kuweza kunyosha na kuzingatia engo?
Aisee, sisi tunatumia vifaa vizuri kabisa, tuna vifaa vya kisasa. Tunazo mashine ambazo zinazo kabisa zinazozingatia kila kitu. Tunazo hizi mashine kwa ajili ya kuchongea. Tunazo mashine ambazo kwa ajili ya kukata nywele ambayo inakata vizuri kabisa. Ni tunayo kampuni ambayo hatuwezi kuitaja jina, lakini kwa kifupi vifaa vya kisasa tunavyo. Mashallah.
Sasa zungumza na anayekutazama hivi sasa, mkaribishe. Kama ni shabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, mkaribishe aweze kuja kupendeza kuelekea katika mchezo wa dabi.
Ambia, oya, shabiki wa Yanga ambao ananisikia na shabiki wa Simba, tuseme mashabiki wote wa mpira. Bana, J&R Mtita ndo chimbo jipya ambalo lipo lina bengi sana town, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nawakaribisheni kwanza mje kupata kitu kizuri sana ambacho sisi tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya kuwapatia hicho kitu kikali sana. We lete style yako yote ile, tupo tayari kukuhudumia. Nasema sisi tunashukuru, sisi bila nyinyi hatuwezi kuwepo na nyinyi bila sisi hatuwezi kuwepo. Kwa hiyo sisi tunategemeana sisi na nyinyi. Sisi tunaombeni sana mkaribie katika mijengo yetu yote, usiogope mjengo wote ule ambao unauona upo karibu na wewe, J&R Mtita, wewe ingia pate huduma. Bei zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo tunasema asanteni sana kama kwa kufuatilia. Ni hivyo.
Sasa nikushukuru sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana pia. Kazi njema.
Asante. Naam, huyo ni mzee wa Engo Idrisa, ni kinyozi maridadi kabisa ambaye ni fundi wa kuweza kunyoa mitindo ya kisasa kwa upande wa kiume, kwa upande wa kike. Huyu ni fundi kweli kweli, yaani ni fundi haswa, na ndio maana muita mzee wa Engo. Anapatikana katika tawi la Kigamboni Mikwambe Maliasili. Ukifika hapa ulizia tu Idrisa au mzee wa Engo, utakwenda kuweza kumpata. Tunawakaribisha sana J&R Mtita Unisex Saloon kwa sababu tayari tuna vinyozi wataalamu zaidi, lakini pia ambao wamebobea kwenye hizi kazi. Tuna vifaa vya kisasa zaidi vinavyotumika kuweza kupendezesha kuweza kuwa na muonekano wa kijanja zaidi. Nikukaribishe sana J&R Mtita Unisex Saloon. Kunyoa ni nguvu ya buku mbili tu.